Kuna wazee wa chama nilikuwa nafanya consultation na wauliza kama hili linawezekana. Mkutano umeamua, lakini nilikuwa nafanya consultation. Sasa hebu tumpe mzee wa chama nafasi atueleze.
Tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu. Mamlaka hayo tunayo. Kama tunaamua hivyo, ndio tumeamua. Sasa kilichokuwepo, kinachobaki ni ushauri wale wanaojua taratibu za sheria, taratibu za hiki, lakini watu wote watajua tu kwamba CCM kwenye uteuzi wa wagombea ishamaliza.
Ninachotaka kusema ni nini? Katiba ya Chama cha Mapinduzi imevunjwa. Hata ungeleta ushahidi wa namna gani, tukae na wataalamu wa katiba, watu wote wenye akili za kawaida tu wanajua katiba ya chama imevunjwa, na aliyesimamia uvunjwaji wa katiba hii ni Samia Suluhu Hassan. Hatuna haja ya kupepesa macho katika hili, ni lazima yeye awajibike. Ana mamlaka kama mwenyekiti wa chama, angeweza kuzuia utaratibu mzima ule urudi kufata maagizo yaliyoko kwenye katiba. Badala yake akasema anaotaka ushauri wazee wa chama. Ndugu yangu Kikwete akatoa ushauri mbele ya mkutano mkuu wa chama, ushauri uliopotosha na kusababisha kuvunjwa kwa katiba. Tunamwomba ndugu yetu Kikwete, yeye ni mstaafu, atulie, aendelee kufaidi ustaafu wake. Lakini kwa Samia ni lazima ajiuzuru. Amevunja katiba ya chama, aachie ngazi kama mwenyekiti. Amevunja katiba ya nchi, kifungu kile cha 21 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayompa kila Mtanzania haki ya kugombea, kuchagua na kuchaguliwa. Katiba ile wana CCM walinyimwa.
Kuanzia leo Dr. Godfrey Malisa si mwanachama wa CCM tena. Taifa ilikaa na kuandaa agenda kwenye halmashauri, kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, ambayo agenda hiyo ya kumpata mgombea wa CCM iliwasilishwa kwenye halmashauri kuu ya taifa, na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa pamoja, kwa kauli moja, waliunga mkono azimio la kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Aidha, tulitoka tukaingia kwenye mkutano tukapiga kura. Wajumbe wa mkutano ule walikuwa 1924 na kura zote zilisema Samia awe mgombea, kwa sababu hakuna mjumbe kati ya wajumbe 1924 ambaye alipiga kura ya kupingana na uamuzi ule ambao tumeupitisha. Kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa kanuni za maadili ya chama chetu, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3, naomba kunukuu, B kinasema mwanachama au kiongozi atakayekataa maamuzi ya kikao halali cha chama atakuwa ametenda kosa la utovu wa nidhamu na ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizi. Lakini C inasema mwanachama atakayekataa kumuunga mkono mgombea wa CCM aliyeteuliwa na kikao halali cha chama na akithubutu kufanya kampeni za siri au za wazi kumhujumu atakuwa ametenda kosa la usaliti na anastahili adhabu ya kufukuzwa wanachama. Lakini kama haitoshi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo sheria mama ya chama chetu Ibara ya 89 kifungu kidogo cha 4 na nukuu, kazi za halmashauri kuu ya mkoa kwenye kifungu cha 4 cha 14 kinaeleza waziwazi kwamba kumwachisha au kumfukuza uanachama mwanachama yeyote endapo itaridhika kwamba tabia na mwenendo wake vinamuondolea sifa za wanachama. Kwa hiyo leo kikao cha halmashauri kuu ya mkoa kimetimiza matakwa ya katiba ya kumuondosha huyu msaliti ambaye amekuwa akipingana na maamuzi halali ya kikao kikubwa kuliko yote, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya CCM mkutano mkuu ndio kikao cha mwisho au mkutano wa mwisho kwenye chama chetu, na hautakiwi mtu yoyote kupinga.